Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, katika Masjid Idrissa au Masjid Sheikh Idrissa rahimahullah, ambaye kila inapokuwa inafanywa ibada jambo lolote la kheri, bado salamu zinamfikia shekhe kwa sababu aliacha jambo jema. Rahimahullah, rahimahullah, rahimahullah. Tunazungumza adabu al-Eid, adabu za siku ya Eid, yani maadili anayotakiwa kuwa nayo Muislamu siku ya Eid, au mwongozo anaotakiwa kuwa nao Muislamu siku ya Eid, au tabia anazotakiwa kuwa nazo Muislamu siku ya Eid, au mambo anayotakiwa kuyafanya Muislamu siku ya Eid, kuanzia asubuhi. Kwanza, neno Eid maana yake ni nini? Eid ni neno la Kiarabu, Waswahili tunasema Idi na wanawake tunawaita mwanaidi, lakini ni Eid. Al-Eid mushtaqu min al-audi, neno Eid linatokana na maana ya kurejea ama kukariri au kurudia rudia. Wadhalika imma litakarurihi kulla amin, kwa sababu Idi inakariri kila mwaka, au liaudi sururi biaudihi, au kwa sababu furaha inarudi kwa sababu Idi imekuja, au likathrati awaidillahi fihi ala alibad, au inaitwa Idi kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anaweka kwa wingi neema kwa waja wake siku ya Idi. Min babi faida, kwa ajili ya kupata faida kwa Waislamu. Manake Waislamu hivi sasa dini yetu tumeitupa, hatuko tayari kukaa misikitini tukasoma kwa mashehe au kuwafuata mashehe katika sehemu za darasa zao. Kwa hiyo misikiti imekuwa mikavu, haina darasa. Ukiweka muhadhara watu watajazana kama hivi, na tukisema tuweke kitabu kila wiki mara moja kwa siku, kitabu fulani, ima cha hadithi au cha fiqh au cha sira, utabakia na wanafunzi watatu tu ndio watakaokuwa wameshika kitabu. Sasa hii ni hatari Waislamu, ni jambo tunaliona la kawaida sana, lakini ni hatari sana. Sasa Eid al-Fitr na Eid al-Adha imefaradhishwa mwaka gani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa na Mwenyezi Mungu sala ya Eid iswaliwe mara ya kwanza. Wanasema wanachuoni, shuriat salatu Eid al-Fitr wa Eid al-Adha fi sanati thaniya lilhijra, imefaradhishwa salatu al-Eid ya mfungo mosi na mfungo tatu mwaka wa pili Mtume alipokuwa amehamia Madina sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa pili, na maana tangu Mtume alipokuwa amehama kutoka Madina, kutoka Maka kwenda Madina, alikuwa ameshakaa miaka miwili, na mwaka huo huo ndiyo ilifaradhishwa funga ya Ramadhani, mwaka huo huo, na mwaka huo huo ndio ilifaradhishwa zakatul fitr, mwaka huo huo. Wa awwalu idin sallahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, Sala ya Idi ya kwanza aliyoiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, Eidul Fitri min as-sanati thaniyati lilhijra, ni Idi aliyoiswali Mtume katika mwaka wa pili pale Madina. Maana yake ni kwamba katika mji wa Maka hakuweza kujaliwa na hakufaradhishiwa kuiswali salatu al-Eid. Ukirejea katika Suratul Kauthar, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna a'tainaka al-kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka kal-kauthar, a'tainaka al-kauthar, mekupa mto wa Kauthar, bwawa ambalo lipo peponi. Ukubwa wake, kilomita zake anazijua Allah subhanahu wa ta'ala. Na bwawa hili wamepewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na glasi zilizopo pembeni mwa bwawa lile ambazo tutakazokunywa maji kama tutakuwemo, basi ni nyingi kuliko idadi ya nyota. Idadi ya nyota zilizoko mbinguni, hata ukiwauliza wataalamu wa hali ya hewa na anga, jiografia, waulize wa China, wa Korea, wa Marekani, wa sijui wa nani wa nani, hakuna anayejua idadi ya nyota isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayeyasema haya atakuwa anapiga ramli, atakuwa anapiga ramli na atakuwa anasema uongo. Kama vile hakuna anayejua idadi ya manyoya yaliyoko katika mwili wa mbuzi. Ngozi ya mbuzi ina manyoya idadi gani? Allah ndiye aliyemuumba mbuzi na ndiye anayenyoa. Usiangalie mbuzi, angalia kichwa chako kina nywele idadi gani. Hata ukiwauliza walimu wa biology watapiga mbambamba tu, hawatosema cha kweli na cha sahihi. Anayejua idadi ya nywele ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tutakapokuwa pale katika mto wa Kauthar, bwawa la Kauthar, kuna sisi wengine malaika watatufukuza pale. Wewe toka toka toka, unanyang'anywa glasi. Wewe toka toka toka. Mtume atuambia waacheni, hao ni umati wangu, mnawafukuza vipi? Ambia ya Rasulullah, hujui baada ya wewe kuondoka, hujui walioyafanya hawa, walibeti hawa, waliliwa, walikuwa mapapai hawa, walikuwa wanavaa shanga hawa, walikuwa wanaswali uchi, makalio wazi ndani ya swala, wamefanya mambo mengi umati wako. Mtume mwenyewe atakaa kimya. Kwa hiyo kuna wengine tutaondolewa pale, tutaondolewa pale. Sasa Allah anasema fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwal abtar, hakika adui yako ndiyo mgombe, yani ndiyo mgumba. Mtume aliitwa abtar kwamba hazai, wakati alikuwa na watoto 7, kwa Bibi Khadija watoto 6 na kwa Mama Maria mtoto mmoja Ibrahim, watoto 7. Lakini walimwita Mtume ni mgumba, hazai, sahir, chawi, kahin, kohani, shair, tunga mashairi, mpiga mistari, majnun, chizi, majina yote alipewa Mtume. Sasa hata kama wewe shekhe ukiitwa shekhe ubwabwa, kubali. Ukiitwa shekhe mpenda chipsi, kubali. Ukiitwa shekhe mizinga, kubali. Wacha watutukane. Wewe angalia kwenye mitandao tunavyotukana mashehe. Yaani kuna watu wanachamba bwana, yaani wanachamba kweli kweli. Shekhe anachambwa ile mbaya. Lakini mimi nimekula jiwe tu mwanangu. Wewe chamba mpaka ukufilie mbali. Mimi si mind chochote. Naendelea na kazi ya Mungu. Bas. Sasa aya hii, sura hii inathibitisha kwamba salatul Eid imetajwa katika hii sura. Swali linakuja siku ya Eid, adabu. Je, walipokwenda kuswali Eid walifanya nini? Waislamu katika msikiti wa Idrissa na wale ambao mnaonifuatilia kupitia mitandao sasa hivi, Rubea TV pamoja na hii channel nyingine hapa sijui inaitwa nini, lakini nadhani itakuwa ni Idrissa TV, si ndio? Sawa. Kwa Kiarabu channel tunaita qanatun, qanatun channel, qanatun. Chukua hiyo. Waarabu wanasema tilfaz, sio neno lao, lakini ni qanatun. Sasa tumsikilize Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi katika Sahih Bukhari hadithi ya 913, katika Sahih Muslim hadithi ya 889, anasema Abu Sa'id al-Khudri, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni sunna ya Mtume, ni kawaida ya Mtume, ni mwongozo wa Mtume, yakhruju yawma al-fitri, anatoka nyumbani siku ya Idi ya mfungo mosi asubuhi, wal adha, na Idi ya mfungo tatu, ila musalla, anakwenda sehemu ya wazi. Musalla, sehemu ya wazi, ndipo alipokuwa anaswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani ina maana Mtume alikuwa anatoka pale msikitini kwake, unapita hapa Masjid Madina, unakwenda pale kama kwenye kona ya Muheza pale, kwenye kona ya Muheza na Tandamti, ndipo alipokuwa anaswalia, panaitwa musalla. Mpaka leo ile sehemu ipo, inajulikana, inafikika, inazungukika, inatembeleka, huzuiliwi. Na hivi sasa ninavyozungumza time kama hii, ile misikiti ipo pale. Kuna Masjid Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kuna Masjid Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kuna Masjid Ghamama radhiyallahu anhu, Masjid Umar bin Khattab haufunguliwi ule msikiti, na Masjid Uthman bin Affan haifunguliwi. Lakini Masjid Umar bin Khattab wengi hawajui uko wapi, na Masjid Uthman bin Affan ndio kabisa mpaka nikukamate mkono mwanangu nikupeleke ni hapa, kinyume cha hivyo huwezi kufika. Sasa pale pana misikiti mitatu. Kabla hapo, wakati wa Mtume hapakuwa msikiti kabisa kabisa, hapakuwa msikiti. Sasa Mtume alipokuwa akitaka kusali sala ya istisqa ya kuomba mvua ama sala ya Idi ya mfungo mosi mfungo tatu, alikuwa anakwenda pale, palikuwa pahala pa wazi, ni uwanja mkubwa. Sasa pale pana msikiti unaitwa Masjidul Ghamama, msikiti wingu au kiwingu, na kuna Masjidu Abi Bakar Siddiq, kiji msikiti kidogo sana. Ule Masjid Abi Bakar Siddiq umefanyiwa ukarabati mara ya mwisho mwaka 1254 Hijiria, na leo ni mwaka 1447. Kwa nini umeitwa msikiti wingu? Umeitwa msikiti wingu kwa sababu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam uhai wake, kuna mwaka kulikuwa kuna ukame mkubwa sana. Masahaba wakalalamika, ya Rasulullah, ukame, wanyama, mifugo hakuna, majani yamekauka. Akaenda pale akawaambia, twendeni tukamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaenda pale wakasali salatu istisqa, Mtume akanyanyua mikono juu na masahaba wakanyanyua mikono juu. Rasulullah anaomba dua, masahaba wanaitikia amin. Rasulullah anaomba dua, masahaba wanaitikia amin. Mwisho likaja wingu, ghamama kwa Kiarabu ni kiwingu. Kilitokea upande gani pale? Kilitokea upande wa mlima Jabal Sal'a. Jabal Sal'a, mlima Upara. Umeitwa mlima Upara kwa sababu ule mlima hauoti majani. Tangu mimi naingia Madina mara ya kwanza kwenda kusoma mwaka 1991 mwezi wa 9, mlima ule sijawahi kuona una majani mpaka leo 2026. Nimerudi juzi Januari mwaka huu tarehe 6, mlima ule hauoti majani, Jabal Salam. Sasa likatoka wingu kule, faghammamati nabiyya sallallahu alaihi wasallam, likamfunika Mtume. Lilipomfunika Mtume, ukaja upepo mzuri sana, ikanyesha mvua, mvua nzuri sana, hatimaye ikakatika, wakamshukuru Mwenyezi Mungu, akawa wameondoka. Sasa ile ndio sehemu inaitwa musalla, inaitwa musalla. Sasa kana Rasulullah, alikuwa Mtume, yakhruju yawma alfitri, anatoka siku ya Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, na Eid al-Adha, ila al-musalla, kwenda sehemu ya kusalia. Fa awwal shay'in yabda'u bihi salata, jambo la kwanza alilokuwa akianza kulifanya akifika pale ni kusali. Kama vile ukienda India Kenda India mwaka 2011 nilitoka mimi hapa na shekhe, wakati yeye alitangulia kule, imamu wa Masjidi Bungoni Takwa na Muhammad Ishaq rahimahullah. Nilikwenda India, nilitoka siku 40 na tablighi. Nimekwenda kuyaangalia hayo wanayosingiziwa ya wanasemwa tablighi, wanaabudu makaburi, ni kweli? Na tumesoma kwamba tablighi ni katika makundi yaliyopotea, ni washirikina. Hiyo imeandikwa katika vitabu. Mimi nimekwenda. Why? Lesh dhahabtu ila al-Hind. Kwa nini nimekwenda India? Ad-da'iya al-mutakhassis fi maidani ad-da'wa la budda an yadhhab ila al-majalat hatta yatamakkan min at-ta'akkud ma yuqal. Daia ambaye amesomea ile kazi anatakiwa aende akaangalie yanayosemwa ni kweli, ili upate kusema kitu ambacho unakijua. Ndiyo maana hata mimi unaniona leo nimevaa kanzu na kofia, lakini mimi uvaaji wangu t-shirt mwanangu na shati, huu ndio uvaaji wangu. Swali linakuja, je, nitakwenda motoni, peponi? Motoni hunipeleki kwa kuvaa shati, takwenda kwa matendo yangu mabaya. Nasikia? Hunipeleki motoni kwa kuvaa t-shirt na shati. Maanake kuna watu wao ni waungu, kazi yao mtu wa motoni huyo amepinda huyo, siwezi kuswali katika msikiti huu, msikiti huu wote haufai mashehe. Wakiingia msikitini kazi yao kupiga kelele tu, siswali katika msikiti huu. Haya, nenda katika wewe mwenyewe una uhakika. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratul Qiyama akasema, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe. Mi hapa ninajijua, aibu zangu ninazijua, sawa, aibu zangu ninazijua, wallahi ninazijua, lakini siwezi kutaja aibu zangu. Nitataja kwanza za huyu huyu, chana naye huyo, sala zenyewe hazijui huyu, chana naye huyu, anafunga funga tu, Muislamu tu hivyo, twende hivyo hivyo, hajui chochote. Bali insanu ala nafsihi basira. Imam Qurtubi akasema katika tafsiri yake Aljamiu li Ahkami al-Quran ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah akasema, basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Kesho ukirudi ofisini kwako rejea hiyo. Qala Al-Hasan rahimahullah, basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida sema huyu amepotea, lakini wewe upo sawa. Sasa mimi nilikwenda India siku 40 nimetoka, nimechukua Oman Air mpaka Muscat, tukapumzika masaa 3. Baada hapo tukaenda mpaka New Delhi, jiji linaloongoza duniani katika nchi nilizotembelea. New Delhi ni hatari kwa honi za magari, wanapiga honi za magari hatari. Nyie hapa cha mtoto ni kijijini, New Delhi ni hatari, yani ni moja ya maadili yao, wanapiga honi. I don't know why. Sasa nimefika katika eneo la Nidhamuddin, markaz, makao makuu ya Tablighi. Nimekwenda na yangu ya moyoni, hakuna aliyenijua. Ni kweli yasemwayo kuhusu tablighi? Ukweli nimekwenda mimi. Angalia na waangalia kwa makini, usimseme mwenzio kabla ya kuwa na ushahidi. Nimekuta hapaabudiwi kaburi, isipokuwa kuna msikiti mmoja kutoka pale makao makuu ya Tablighi, unatembea kama hapa na pale marka hapa Haramain, upo msikiti mmoja pale. Wao ukipita kwenye sehemu ile, wakiona kama unaingia msikitini, wanakupa maua, unanusa, na ukinusa wanakuombea dua, unaweza ukajikuta unatoa hata maokoto. Sasa ni pale, lakini pale tablighi kama tablighi, na hao jamaa si tablighi, tablighi kama tablighi, hapana. Na nilipofika nikanunua kitabu kinachoitwa Al-Muntakhab, kimetafsiriwa kwa Kiswahili. Kile kitabu siku 40 na kisoma, Hadithi hadithi, mpaka siku narudi mwezi mmoja na siku 10, na kile kitabu kimechafuka, utadhani nimekisoma mwaka mzima, na nimeandika, nimeweka taaliqat nacho kile kitabu, lakini nikaenda nikanunua kingine hapa Ibn Hazm. Mle ndani katika Al-Muntakhab, tuache ushabiki, hadithi za Mtume zimo sahihi na kuna nyingine siyo sahihi. Sahihi sema ni sahihi, kama si sahihi Tirmidhi atakuwa hadha hadithun hasanun gharib, sijui watasema Imam Nawawi, sijui Sheikh Albani rahimahullah watasema, lakini si kweli, si kweli. Na nimetembea Nidhamuddin, nikaondoka nikaenda Pumno, tuko na Sheikh wakati Allahu yahfadhu, nikaenda Jodhpur, kutoka Jodhpur nimekwenda Chennai. Mara ya kwanza kwenda kuona ng'ombe anaabudiwa, ng'ombe anaombwa. Tumesali salatu al-asri, tulikuwa tumekwenda Pumno. Baada ya salatu al-asri time kama hii, tukatoka nje kwenda kuwapiga tashkili watu, tukaenda katika vijiwe, tunakwenda wakawaambia hawa ni wageni kutoka Tanzania, wasikilizeni. Mimi nilikuwa nazungumza Kiarabu, yule Muhindi yeye anafahamu Kiarabu, anawatafsiria kwa Kihindi. Tukaondoka na watu watano hapo, akatuambia twendeni mkaone watu wanavyoabudu ng'ombe, anavyoombwa. Mara ya kwanza tumefika pale, tumemkuta yule pale, akamuomba, bwana, sisi hawa ni wageni wanataka kuja kuangalia hapa namna gani. Basi yule ng'ombe alivyozikwa anang'aa namna hii, amepakawa mafuta mwanangu mzuri, ana mpaka kwato zinang'aa, utadhani amepigwa ni nini? Sawa, yaani kama zimesafishwa vile. Basi anamuomba, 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 Mungu wangu niruhusu nikukamue maziwa. Yule bwana anatutafsiria ng'ombe anaabudiwa. Nikamuuliza, akaambia kuna baadhi ya miji India kumchinja ng'ombe lazima upate kibali serikalini kwamba unamchinja Mungu. Hiyo hatari. Sasa mahali shahidi nilipotaka kusema ni wapi? India, katika kutembea katika maeneo mbalimbali India wana jambo zuri mashallah na mengineyo wamejaliwa kupitia serikali hiyo hiyo, pamoja na kwa sio serikali ya Kiislamu. Viwanja vilivyopo vitupu India vimewekwa minara kama hivi. Sasa nilikuwa nauliza mbona hii minara ipo hapa kama ya msikiti? Wanasema hizi ni sehemu za kuswalia swala ya Idi, mfungo mosi au mfungo tatu, na swala ya kuomba mvua. Sasa zile sehemu zinaitwa nini? Musalla kwa Kiarabu. Sasa huyu Abu Sa'id al-Khudri anasema fa awwalu shay'in yabda'u bihi as-salah, Mtume jambo la kwanza alikuwa akifika tu pale sehemu ya kusalia ana sali salatul Eid. Akishaswalisha salatul Eid, thumma yansarifu, kisha anageuka Mtume anamaliza sala, fayakunu muqabila an-nas, anawaelekea watu. Nisikilizeni jamani, msikiti wote atakaoswalia siku ya Eid, baada ya imamu kutoa salamu, imamu akielekea kutoa khutba, tulia kama walivyotulia masahaba. Wannasu julusun ala sufufihim, na watu wakiwa wamekaa katika safu zao, wamekaa katika safu zao wanamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo ishakuwa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, au watu wanasepa, tukashika viatu vyake hivyo wanasepa. Hapana, masahaba siku ya Eid baada ya salamu walikaa wanamwangalia Mtume. Sasa Mtume pale alikuwa anatoa mwongozo fulani na fulani na fulani na fulani, takwenda katika dawa, kiongozi fulani fulani na fulani na fulani, takwenda huku upande huu wa dawa, kiongozi fulani, kuna jambo fulani fanyeni hivi, kuna jambo fulani fanyeni hivi. Baada ya hapo, thumma yansarif, Mtume anaondoka sallallahu alayhi wasallam. Hadithi katika Bukhari na Muslim. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza tulizingatie siku ya Eid. Jambo la pili, Ummu Atiya al-Ansariya radhiyallahu anha katika Bukhari na Muslim anasema Ummu Atiya, kunna nu'maru, anasema wanawake wakati wa Mtume walikuwa wanaamrishwa siku ya Eid, an nakhruja yawm al-Eid, kwamba watoke, tutoke siku ya Eid, hata nukhrija dhikra min khidriha, mpaka tunawatoa mabinti wale, Vigori, watu wa Kigoma wanasema vigori, tunawatoa katika sehemu, kwa sababu wakati wa Mtume vigori, mabinti walikuwa hawadangi barabarani, hawadangi, hawatembei barabarani. Siku ya Eid wanaambia watoweni na wao waje. Hata nukhrija alhuyyadha, pia vile vile na wale wanawake waliopo katika ada zao za kike wanaambiwa tokeni majumbani. Fayakunna khalfa nnas, wao wanakuja kuswali nyuma ya wanaume. Fayukabbirna bitakbirihim, na wao wanaitikia wale wanawake zile takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Na wao wanaitikia. Wayad'una biduaihim, na wao wanawake wanaitikia dua, wako pale katika uwanja, sio msikitini. Yarjuna barakata dhalika alyawma wa tuhuratahu, wanatarajia baraka ya ile siku na rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho, mwanamke aliye katika ada yake anaweza, sehemu kubwa maswali ya msikitini, lakini anaweza akakaa zake nje karibu na wanawake wenzake watakapokuwa wamekaa, akawa anasikiliza khutba na anaitikia dua na zile takbira. Sawa, kwa sababu ile ilikuwa ni sehemu ambapo ipo wazi. Riwaya nyingine, mwanamke mmoja siku ya Eid akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ihdana, mmoja katika sisi wanawake, laisa laha jilbabu, hana jilbabu, hana abaya, kama ilivyokuwa mazungumzo ya mjini leo. Hiyo ndio habari ya mjini, abaya. Imekuwa ndio habari ya mitandao yote, abaya, abaya, abaya. Yani ukienda kwenye mitandao ni hatari. Qala, Mtume akasema, litulbisha sahibatuha min jilbabiha, mwanamke mwenye nguo ya ziada mwenzake akimwambia mimi sina nguo ya kuvaa siku ya Idi, basi ampe nguo ile siku ya Idi apate naye kujistiri mwili wake. Haya, ndugu zangu, siku ya Idi katika mambo tunayotakiwa kuyakithirisha sana, takbir, takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Huo ndio uradi wa siku ya Idi. Huo ndio uradi wa siku ya Idi aliufanya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba. Katika adabu za siku ya Idi, sikilizeni vizuri, nadhani mpo wote, mpo live, sio? Wanaonisikiliza live kupitia Idrissa TV na Rubea TV. Yusannu an yaghtasila, ni sunna Muislamu aoge siku ya Idi. Wanaume wenzangu, tuoge. Katika watu wanaongoza duniani kwa kuto kuoga, wanaume wavivu wa kuoga, wanaume hatuogi. Kama tukisema tuulizane humu msikitini, kuanzia mimi mwenyewe na nyinyi, 70% hatujaoga, na kuna wanaume wengine wanachukua mpaka wiki nzima hajaoga, mpaka wanawake wengine ni kesi zinatokea kwenye ndoa. Mwanamke anamwambia shekhe, mume wangu ananuka. Kwa nini? Anasema ana wiki mbili hajaoga. Anaitwa mwanaume, anaanza kutafuna, unajua bwana akina mama bwana, shekhe, basi ndio hivyo, sema ukweli. Ni kweli mimi sijaoga, wiki mbili hajaoga. Sasa wiki mbili hajaoga, mnajifunika vipi shuka moja? Si utamsababishia mafua? Wanaume ogeni, wanaume, wanaume, wanaume ogeni, tuoge. Umesikia? Tuoge. Ni sunna kuoga siku ya Idi. Jambo la pili, siku ya Idi ni sunna wayatatayyab, ni sunna kujitia manukato. Manukato, kila mtu anunue manukato kulingana na, kuna manukato ya jero, Kuna manukato ya buku, kuna manukato ya buku mbili, kuna manukato ya Farujoni. Si mnamjua Farujoni? 5,000. Ndugu zangu wa Kenya wakisikia Farujoni hawezi kujua, hata yellow hawajui. Ndugu zangu wa Kenya. Sawa, lakini ndio hivyo. Tununue manukato, mwili unukie vizuri na nguo. Tuondoe mawazo kwamba anayejipaka manukato au mashehe wananukia nukia sana au mashehe hawa, mganga, hamna cha mganga. Mitume wote walikuwa ni wa manukato, sisi ndio tunanuka. Tujipakae manukato. Yapo manukato mpaka ya 250,000, chupa zipo hapa Kariakoo, na ukipita watu wanajua fulani kapita manukato. Mtu mmoja anambia, Shehe, kila wakati wewe unakaa unanukia tu, unanukia vizuri, vipi? Naambia natembea na jini, kuna jini natembea naye. Siku zote unapokuwa shekhe wa mjini lazima uwe wakati mwingine una majibu ya kimjini mjini. Na ndio maana ndugu zangu, niwaambieni ukweli, mimi nimesoma Madina, lakini kozi niliyoifanya, degree niliyoifanya ina ncha mbili. Nimefanya education, ni mwalimu, na theology, ni mlinganiaji. Kazi ya dawa nimeisomea mimi, sijadandia kama daladala. Ninajua ninakwenda wapi na ninatoa nauli ya Tegeta Tegeta. Sipandi tu kwamba maana eti ndio ya kwenda Tegeta hii. Ndio, nimesikia wanasema Tegeta. Unajua unapokwenda. Kwa hiyo kazi ya dawa ni kazi yangu, nimeisomea miaka 4 Madina kwa Mtume sallallahu. Sasa katika moja ya misingi ya dawa, usiwe mtu wa kujinatanata sana. Changanyika na washikaji, changanyika na watu. Ndio maana huwa nachanganyika na watu katika vijiwe. Ramadhani ya pili ya tatu nimepita, kuna kijiwe kimoja bodaboda, kwa sababu wale wamenizoea. No. Wakiniona tu sasa, walipoona juzi wakaambia, Shehe, hatujanuia sisi hapa. Kaambia hamjanuia? Yeah. Amnu vipi? Asema hatujui kunuia. Nikamwambia sikiliza, oya mwanangu sikia. Mbona mnapiga mistari kwa mademo? Asema sasa huko mbali shehe. Kule mistari tunaijua, huku hatujanuia. Nikamwambia haya, nawaitu, nawaitu. Sauma ghadi, sauma ghadi. Anaangalia na huku anacheka. Basi nikamaliza. Nilipomaliza nikawapigia, nikamwambia oya, oya, kumbe boya, kumbe boya, nikaondoka. Sawa. Katika kazi ya dawa, ipo siku ukitaka kuamrisha kukataza baya, unawaingilia katikati na wanakusikiliza, sababu umezoeana nao kiurafiki, kiudugu. Lakini kama ni mtu wa kujisikia sikia, oya, kwani unatujua wewe? Usituzingue, tutakuzingua, hebu ondoka. Lakini unaingia kiushikaji tu. Sawa. Kama siku moja nimeingia kwenye kijiwe kimoja cha wala mirungi hapa Kariakoo, nilikwenda kuwavamia baada ya alasiri taa fulani. Salamu alaykum. Nimewakuta wala mirungi wanapenda starehe wewe. Nimewakuta wamekaa kwenye majlis, alafu kuna TV mle ndani inchi 46 sio inchi 50, wamekaa, alafu wote shavu zao zimevimba kama wamepigwa ngumi. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Wewe umefuata nini hapo Sheikh Rusaganya? Nikamwambia jamani, nimekuja kuwakumbusha salatu asri hamjaswali. La, ni kweli bwana. Nikamwambia jamani, hebu twendeni mkaswali. Mimi nimeshaswali Manyema pale. Twendeni mkaswali. Bana shehe, hebu tuache kwanza. Nikamwambia wewe mwanangu wewe, mimi nimekuja hapa kiushikaji tu. Akatokea mna mirungi mmoja akasema, Sheikh tulia. Mungu anasema katika Qur'an. Mna mirungi huyo akashuka na mistari, wala tajassasu. Mna mirungi huyo akaipiga, akamwambia Sheikh, hiyo katika Suratul Hujurat. Nikamwambia ni kweli, wala tajassasu, msichunguzane, umefata nini huko? Nikamwambia jamani, nimekuja kuwalingania, twende tukaswali. Sawa? Nikamwambia jamani, mimi nenda shehe, kama una hela wewe sema tu tukupe. Nikamwambia sawa, nashukuru asante. Nikaondoka. Sawa. Sasa Pakaa manukato. Wayalbasa aljadid min thiyabi, ni sunna mtu kuvaa nguo nzuri. Nguo nzuri, wanaume wenzangu, nikwambieni na kuchana ni life tena na kupigeni za uso. Wanaume wengi tunaswali viuno wazi, na baadhi ya wanamume wanavaa boksa za madera. Sizungumzi kitu story, nimeona wanaume wengine wana boksa za madera. Sasa unavaa boksa ya ndani mwanangu, dera, who are you? Dera. Na tunapokuwa tunakwenda kuswali, tunapokwenda rukuu, tunavaa nguo fupi, na zile nguo fupi kiuno kinaonekana. Baadhi ya boksa King Lion feko hazijafuliwa kama miezi miwili, unaona kabisa kwamba hii haijafuliwa. Ramadhani hii 10 la katikati nimeswali na mtu msikiti wa Manyema Tarawe, upande wangu wa kulia amevaa t-shirt ya Copacabana. Wale wanawake wale waliokaa wote, si unajua zile picha Copacabana, na chini kuna matangazo ya ng'ombe. Waislamu, hebu jaribuni kuvaa nguo ambazo sio kila maandishi tuvae. Tarehe 6 mwezi wa kwanza saa 11 alfajiri nipo Dubai Emirates pale departure, nimetoka kuswali alfajiri pale, nimemuona mtoto wa kiume, mtoto la kiume bonge bonge hivi, amevaa t-shirt huku nyuma imeandikwa I love you kiss me, yani nakupenda njoo nibusu. Ah, mwanaume hivi unamwambia mwanaume mwenzio njoo nibusu? Eti nyinyi mnasemaje? Hivi kwa mfano akitokea mwanaume mwenzio anasema wewe nataka nikubusu mwanangu, semaje? Wewe mwanangu, wewe tuzinguana hapa. Hivi mwanamume ni sahihi kwenda kumbusu mwanaume mwenzie? Sasa yule ameandika kiss me, si maana yake ni busu. Sasa watoto wa Kitanzania tubadilike. Hivyo mnajua Ulaya ni mapapai watupu wale? Mnalijua hilo? Ulaya ni mapapai wale, wanaliwa. Ulaya wanaliwa sana, na ndio maana hata baadhi ya wanawake Ulaya yuko tayari kumkodishia mbwa nyumba ya kifahari, yule mbwa anamstarehesha kwa sababu wanamume hamna Ulaya. Sasa na ndio mchezo ule wanaoleta Afrika. Tunasema mtu yeyote akileta ushoga Tanzania, akiutetea, my friend, yule kwanza wamdake yeye, mnamdaka kwanza, anapigwa chungu cha nyuma cheusi. Hatutaki ujinga huo, hakuna demokrasia hiyo. Sasa tuvae nguo nzuri siku ya Eid. Sunna nyingine ndugu zangu, yusannu an yubakira an-nasu bilhudhuri ila almasjid sabaha al-Eid, ni sunna kwenda mapema asubuhi ya Eid msikitini, tuwahi tuwahi. Adabu nyingine siku ya Eid hii imepotea, sikilizeni. Yusannu fi Eid al-Fitri an yakula shay'an qabla khurujihi ila salati, ni sunna siku ya Eid ya mfungo mosi ule chochote kabla ya kwenda msikitini. Kula chochote, juice, maji, alkasusi, kahawa, chai, maziwa, ndizi, chochote kinacholiwa cha halali, na sio sigara, sio ugoro, sio fegi, sio mirungi. Sigara ni haramu, na wameandika kwenye packet pale, warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Pua za mvuta sigara ukizipeleka kwa daktari ni kama exhaust ya Volkswagen ya mwaka 50, kwisha kabisa. Sigara inaua. Kwa mwaka, sigara peke yake inaua watu milioni 9 dunia nzima. Sigara, takwimu hizo za Wizara ya Shirika la Afya, sigara peke yake dunia nzima, sigara Bado bwibwi, bado mirungi, kuna shisha. Wama adraka ma shisha, shisha ni ulevi. Kuna vidude vingi ambavyo vimeingia hivi sasa mjini. Kwa sisi wazazi wa shamba wa shamba, mtoto anaweza kumwambia, ah, baba hii power bank hiyo, power bank. Ah, mwanangu power bank hiyo, Ah, hii power bank ma. Akija kwa ba power bank hii, ma power bank. Kwa unamkuta ma mshamba, ba mshamba. Sasa mshamba jumlisha mshamba unapata nini? Mshamba square. Sasa mtoto anazidi kuharibika. Vinaitwa viber, vile vinachajiwa na ndani kuna sigara na kuna bangi na mchanganyiko wa vilevi, na vimeshaingia Tanzania, vimeshaingia Tanzania. Sasa usile chochote, acha siku ya Idi. Siku moja msikiti mmoja nilikuwa nimekwenda, sitaki kutaja, hapo Dar es Salaam, mwadhini akaadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa alipofika hayya ala sala akataka kuleta makamati, hayya ala sala, katikati akakata. Sasa mimi nilikuwa nimekaa pale mbele, naona jamaa wanacheka. Nikamwambia vipi? Nasema mzee anapiga fegi huyo, imemkwamisha fegi, sigara, sigara. Nguo ya mvuta sigara ukiilowesha maji na mtu asiyevuta sigara ukalowesha maji, ziweke pahala penye sisimizi, watakwenda kwenye nguo ya mtu asiyevuta sigara, watabaki salama. Lakini wakienda kwenye nguo ya mvuta sigara, sisimizi wote qalu, wanaondoka. Lakini katika watu ambao wanapendana kiajabu, wavuta sigara. Vuta sigara kama mwenzake hana kibiriti, lakini kuna mwenzake mwanzo wananusana hapa hapa. Lakini wavuta sigara cha ajabu, chooni anapiga fegi chooni. Harufu ya sigara ya chooni ni zaidi ya fegi, na anajumlisha sumu, jumlisha sumu, unapata nini? Ndugu zangu, sigara inaua, alafu sigara inazeesha mapema, alafu sigara inaua USB, sigara inaua power bank. Mmenielewa? Lakini USB mmenielewa? Wanaume mmenielewa? Power bank mmenielewa? Inaua, inaua kabisa sigara. Sasa sigara ni haramu. Chukueni mfano, unapokuwa unakwenda airport, unapofika sawa sawa na kiwanda cha sigara, kama dirisha za gari zipo wazi, harufu pale inapatikana, ipatikana, ile ni sumu, ni sumu. Pakiti moja inakaa sigara ngapi? Naam, kwa watu, kuna baadhi ya watu kwa siku anapiga paketi mbili sigara 40, na kila sigara moja ina 3 drops ya nicotine. Sigara moja ina matone matatu ya nicotine, na nicotine ni sumu, ni sumu, lakini hawaelewi, hawaelewi. Haya, kwa hiyo siku ya Idi tule kwanza ndio tukaswali, lakini ama fi Idi al-Adha, ama Idi ya mfungo tatu, fayusannu lahu an yumsika an at-ta'ami hatta yauda min as-salat. Ni sunna mtu kujizuia kula, kwa sababu sijana majuzi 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 mpaka jana mpaka usiku, si umekula? Sawa, utakula baada ya kurudi, lakini kama utakula sio vibaya. Sunna nyingine ndugu zangu, tumalizie siku ya Idi hapa, naomba hii tuichukue. Yusannu lilmusalli an yadhhaba mashiyan ila almusalla au almasjid fi tariqin wa an yauda fi tariqin ukhra, rawahu al-Bukhari. Ni sunna Muislamu unapokwenda msikitini siku ya Idi, unaichukua tandamti, unakwenda pale, unaingia na ng'ombe mpaka Mtoni. Wakati wa kurudi unaiacha tandamti, unaiacha na ng'ombe, unakuja hapa Mkunguni, unarudi nyumbani.
Ni sunna kubadilisha njia siku ya Eid. Hii imetoka wapi? Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasema kana nabiyu, ilikuwa ni kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana yaumu Eid, inapokuwa siku ya Eid ya mfungo mosi, khalafa tariqa, anabadilisha njia. Kwa nini kubadilisha njia? Hekima yake ni kwamba mtaa wa Tandamti wanakuwepo malaika wanawaombea dua Waislamu wanaokwenda kusali misikitini na wanaombea dua wanaorudi kutoka misikitini. Kwa hiyo ina maana unakwenda Tandamti, kuna malaika wamekuombea dua, wamekuona unapita na Nyamwezi, kuna malaika wanakuombea dua, wamekuona. Siku ya Eid, ndugu zangu Waislamu wenzangu, tusifanye jambo lolote la haramu, tusipige kelele, tusipige baruti kama vile bodaboda. Bodaboda hivi sasa mnakera, bodaboda mnakera, yale madude walioyaweka kwenye exhaust yanatisha. Na kuulizeni swali, yanakera hayakeri? Yanalia kama bastola. Kuna mingine bodaboda nyingine zikipita zinatukumbusha tukio la tarehe 29 Oktoba mwaka jana. Mwanangu, ile ilikuwa hatari, ile hatari siku ile hatari. Sasa yale madude wiki mbili mtu unakosa salatu jamaa alfajiri na isha. Mimi nimekosa, unaswali ndani, na ni kweli serikali imetoa amri swalini ndani, na mufti naye Allah mhifadhi, swalini ndani. Lazima nitii amri ya kiongozi, ndiyo manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa. Lazima nimsikilize kiongozi pahala ambapo pana hatari, nasimama naye ili niweze kuwa naye, na pahala ambapo ameniruhusu na kwenda kwamba hapa sasa ni salama, na kwenda kama vile walivyoturuhusu. Na kwa sababu madhambi tuliyafanya wenyewe, wakulaumiwa ni nani? Wama asabakum min musibati fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir, yanayokupateni katika misiba, misukosuko, mitihani, kame, kugombana nyinyi kwa nyinyi, kuuana nyinyi kwa nyinyi, maradhi ya ajabu, ni sababu ya madhambi mliyoyafanya wenyewe. Mmeyafanya madhambi wenyewe, tuliyatafuta wenyewe, alafu na maafande wakabadilika. Sasa ndio maana unaweza ukaenda ukakuta kuna wimbo unaitwa wimbo gani ule? Mtoto kwa utaa, mtoto kwa utaa, huyo mtoto, huyo mtoto, mtoto kwa utaa, mtoto kwa utaa, mtoto kwa utaa, mtoto kwa utaa. Watanzania mliyataka wenyewe, hasa watu wa Dar es Salaam, na maafande wakawakazia nyuzi, wakawadunda. Piga kwa afande, kwa sababu ukikosa adabu lazima utiwe adabu, na tunataka nchi yetu iwe na adabu. Tanzania sivyo ilivyokuwa, walituchafua. Unajua Tanzania ni nchi nzuri, nchi ya amani, unauza chips mpaka alfajiri. Mimi nakwenda kusali alfajiri mwisho leo saa 11:15 natoka nyumbani nakwenda msikitini, watu wanaosha vyombo vya kusafishia chips sababu ya amani. Usiseme Kariakoo kumekucha, ni kweli si kweli? Usiseme Ilala, usiseme Magomeni, sijaenda kuuza kwa Mpalange, hujaenda wapi huko? Angalieni hivi sasa Kariakoo baada ya salatu al-isha watu wanavyojinoganoga. Ile yote ni neema ya nini? Ya amani. Ni kweli si kweli? Mtu nikisema na mimi asema Rusaganya kapewa fungu, kapewa pochi, sijapewa acha pochi, hata jero sijapewa, ibidi si mwenyewe shilingi yangu sijapewa, lakini ukweli usemwe, neema ya amani tunayo. Kuna mtu kishafika South Africa? Mimi nishakwenda South Africa. Size ya Afrika Kusini, wanaume wote ndani na wanawake. Kweli si kweli? Johannesburg, jiji la wakabaji. Wenyewe kama ni live watakuwa wananiona.
Johannesburg kuna kabali hii, alafu kuna kabali Johannesburg. Ukipigwa hii kabali, basi ujue huyu anatoka nchi gani ya Afrika. Ukipigwa hii kabali, huyu atakuwa Mzambia au Mzimbabwe au Malawi. Lakini ukipigwa hii, unajua huyu Mbongo. Sijui wanakunja vipi kabali hii. Johannesburg, Joburg inaitwa hiyo. Nilialikwa 2018 kwenye kazi ya dawa. Nimekaa mwezi mzima kule Aprili, nilikwenda mwezi Februari tarehe 1, nimerudi tarehe 28. Ni nchi nzuri sana, lakini katika sehemu iliyokuwa tulivu na amani nimeipenda kuishi, na niliwaambia wenyeji wangu, tafutieni hoteli pale, sehemu inaitwa Mayfair, wanakaa Wasomali, ndio kuna biashara zao hapo mpaka saa 4 usiku. Naweza nikakaa nje na smartphone pale nje. Hiyo ni sehemu, yani utakuta supermarket nini, lakini sehemu nyingine ni hatari. Afrika Kusini ukifika kwenye traffic light usiku ni kosa kusimama. Angalia kulia, angalia kushoto, kanyaga mbele. Ukitoka kwa Mzee Mandela, kwa Mzee Mandela kuna sehemu kama unapita kama Jangwani. Nilikuwa napita majira saa moja, saa moja tulikuwa tumetoka Rustenburg. Rustenburg ni kama Dar es Salaam na kwenda Chalinze. Sasa kule walinialika vile vile, nikaenda nikapiga dawa. Time kama hii ndio tunarudi. Sasa kuna sehemu moja tumepita saa 1 usiku, kuna taa bango limeandikwa please don't stop, please don't stop, please don't stop. Driver amekanyaga tu chwa to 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 to. Tukasema shehe, hapa hatari, hatari. Mbwa wenyewe wamejificha, mbwa wenyewe wamejificha. Lakini Afrika Kusini ni mji mzuri, nchi nzuri sana sana, smart, miundombinu mizuri sana, wako vizuri. Lakini ukweli mimi ni Mwafrika na wale ni Waafrika. Siku wazungu nchi ile wakiiachia moja kwa moja Afrika ya Kusini, qalu hii nakwambia ni ukweli, bado ni salama. Kuna wazungu, kuna wazungu. Nimekwenda Cape Town, kuna msikiti umejengwa mwaka 1790, msikiti wa kwanza kujengwa Cape Town unaitwa Masjidul Awwal. Niliswali adhuhuri na alasiri pale kwa sababu mimi ni msafiri. Masjidul Awwal nimeswali pale na wenyeji wangu. Tumetoka pale tukapita karibu na beach, ambayo beach hiyo wanaruhusiwa kuoga wazungu tu, watu weupe. Wewe na mimi wa Afrika marufuku. Na sharti nyingine ya kuoga pale ni kuoga uchi bila kuvaa chochote. Kwa utawakuta pale wazungu wote USB zinaning'inia namna hiyo. Kama hujajua watu wanavyomwasi Mwenyezi Mungu. Lakini ni mji mzuri sana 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 sana. Lakini amani Afrika Kusini, unanunua kitu dukani, unatoa pochi kama hapa leo Mkwajuni niko pale baada salati dhuhuri, namuona mtu ametoa pochi hivi, namfahamu, tunatania, mimi niko nyuma namna hii, anahesabu zile noti nyekundu namna hii, nikawa namtazama namna hii, nikasema kwa Afrika Kusini hii, yani Afrika Kusini dukani unanunua kitu, yule mwenye duka ukitoa pochi kutoa mbele, my friend come come come, where you come from? Oh, I come from, come. Anakwambia ujifiche pembeni, una search hela yako, umpe pochi yako, umpe chenji, umlipe. Ni hatari hatari. Mara ya kwanza katika maisha yangu kumuona teja mzungu Afrika Kusini, teja mzungu yupo na demu wake, wote mateja. Oh, my friend, my brother, do you have anything? Run, my friend. Teja zungu. Sasa kama wazungu wanakuwa mateja, huku kwetu itakuwa nini? Mwana. Huku kuna mwana mwana, naona kama niko South hapa hivi. Sasa ndugu zangu, siku ya Eid tusifanye uhalifu wa aina yoyote, tusiwape tabu watu wa usalama. Uislamu haufundishi vurugu, Uislamu haufundishi siku ya sikukuu ya Uislamu msipige maputo, msipige baruti. Mtume hajafundisha kabisa kuvunja maputo siku ya Eid, hata kwa hadithi ya uongo msifanye. Na ikiwa mtatokea mkafanya maputo, ukidundwa na afande, umeyataka mwenyewe.
Na kuna methali ya Kiarabu inasema, man dakhala fi ma la ya'nihi laqiya ma la yurdihi, atakayojiingiza katika mambo yasiyomuhusu yatamkuta mambo ambayo yasiyomridhi. Kwa hiyo siku ya Eid Waislamu tule vizuri, tuvae nguo za sheria, vaa suruali yako, vaa shati yako, vaa kanzu yako. Kina mama wavae jilbabu vizuri, sio kuvaa nguo ambazo kwa kweli ni mtihani. Mtihani. Wanaume tuvae vizuri, wanaume tuvae vizuri, wanaume tunakokwenda siko, wanaume tunakokwenda siko, tuache. Mwanamume kavaa bangili, mwanamke kavaa bangili, nani demu? Chukua hiyo. Mwanamume kavaa bangili na mwanamke kavaa bangili, nani demu? Na wote mademu, wote mashosti. Siku moja niko mkoa mmoja, pahala pamoja, mtoto mmoja wa kiume amevaa shanga kiunoni na amevaa pete kwenye kidole cha mguu. Nikashindwa kupata tafsiri, huyu ni nani? Anavaa ushanga mwanaume. Jamani, nakuombeni wanaume wote Tanzania tubakie kuwa wanaume. Wale mapapai tuachane nao, na watoto wetu tuangalie, hali inatisha. Lakini wanaume wote nikuulizeni, kwa nini imekuja fashion ya kulegeza suruali? Fungeni mikanda. Watu wa kwanza kulegeza suruali kaume Lut. Watu wa kwanza kufungua zipu, kuacha wazi kaume Lut. Watu wa kwanza kujambishana kaume Lut. Na huu ndio mchezo wetu. Mtu anapita marhaba. Sio mchezo mzuri kujambishana. Watu wa kwanza kucheza ngoma ya mtungo, ngoma ya mtungo. Si kuna ngoma ya mtungo Dar es Salaam? Mwanamume amefunga kanga kiunoni, anakata kiuno, mwanamke mwenyewe anasema hapa mimi nitapata maksi 2. Mwanaume anavyonyonga viuno. Huyu mwanaume kweli? Sio mwanaume, huyu anaitwa mwa. Tubadilike Waislamu, tubadilike. Sisi ni umma bora, kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Kwa hiyo siku ya Eid, siku ya Eid na kuombeni, Mtume amekataza Muislamu kumtisha Muislamu mwenzake. Kuna madude haya yanapigwa na bajaji, boda boda. Sasa mimi najiuliza wanapata faida gani? Na boda boda wote Tanzania ni maskini division 1. Sasa wana madude ya ajabu. Niwaambie boda boda, boda boda na kuombeni, baadhi ya ajali zinakupateni ni laana za watu, kwa sababu kuna wagonjwa wa ndani, kuna watu wana ugonjwa wa kushtuka. Sasa unamshtua, anashtuka na anasema Mungu wangu, huyo ni nani huyo? Mungu anamsikia, huwezi kubakia salama. Tosheka tu na exhaust ya kawaida. Sijui ya madude wanayaweka yanauzwa wapi? Yanauzwa katika vifaa vya magari, lakini mtu anaweka tu, anaweka. Kuna wagonjwa, kuna hivi, mnafahamu kuna wenzetu wana miaka 5, 6, 7 wako vitandani, wengine si wazazi wetu, na wengine wazazi wetu, wengine ndugu zetu. Sasa yule mtaani unapita vile didi didi, unamuumiza. Mungu hawezi kukuacha na wewe, Mungu hawezi kukuacha. Kwa hiyo nawashauri bodaboda, hasa bodaboda Waislamu wote, sawa? Bodaboda Waislamu, tafuteni riziki zenu kwa njia ya halali, lakini msiwakere watu. Ondoeni hivyo vidude, toshekeni na exhaust ya kawaida. Mungu atakupeni riziki yenu. Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atufungulie riziki zetu, atupe mambo yetu mema. Allah atupe amani katika nchi yetu, atufungulie riziki yetu. Allah atubarikie tuipate Ramadhani tena. Mwenyezi Mungu atujalie tuipate Ramadhani tena. Mwenyezi Mungu tunaomba kila kheri inayofanyika katika msikiti huu imwendee Sheikh Idris rahimahullah. Allah mfungulie milango ya pepo na umweke salama katika kaburi lake.
Na akiwa salama ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Allah tujalie wale ambao tuna afya mbovu, Allah tupe afya njema. Wale ambao tulivyokuwa na afya tusitumie afya njema. Ya Rabbi, nakuomba wale wote wenye frame jirani hapa msikitini, ya Rabbi, wafungulie riziki zao, wabarikie riziki zao, wapanulie riziki zao ya Rabbal Alamin. Tunakuomba Allah utupe afya njema katika maisha yetu. Ya Rabbi, tunaomba utupe amani katika nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba umpe afya njema rais wetu pamoja na jeshi lake, pamoja na watu wa usalama wote mipakani ya Rabbal Alamin, pamoja na waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri wa mambo ya ndani, wape afya njema ya Rabbi, wape afya njema madaktari wapate kuwatibu wagonjwa wetu vizuri ya Rabbal Alamin. Allah tujalie wale vijana ambao hawajaoa wapate kuoa, wapate hamu ya kuoa na wapate wake wema, na wale ambao hawajaolewa wapate waume wema. Akina mama itikieni huko, wapate waume wema, na wale ambao ni wajane tukitoka hapa inshallah wapelekewe barua za kuposwa. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuliopo katika ndoa, Allah atudumishe katika ndoa zetu, aziweke ndoa zetu zenye halali. Allah atujalie. Namuomba Mwenyezi Mungu nikiwemo na mimi mwenyewe kwa wale tuliooa, nikiwemo na mimi mwenyewe tuliooa, tukitoka nje ya ndoa tufumaniwe. Tikieni, Mungu ajalie tufumaniwe, nikiwemo na mimi na wale ambao hawajaoa kuolewa, tufumaniwe wote, tukitoka nje ya ndoa tena tugandane, tutembezwe barabarani, twende tukachachuliwe hospitali kwa mikasi ili tupate kukoma. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dua imeenda.